Naam, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka ni 2023. Hii ni Manara TV, kipenga cha mtaa kimesogea mpaka maeneo ya Ilala Bungoni kwenda kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho kimezidi kushika kasi katika anga la kimichezo. Nitakukumbusha tu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika imezidi kupamba moto, huku Yanga akimalizana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa kwa sare ya 1-1, huku Simba naye akitoka sare ya 0-0 na Jwaneng Galaxy. Akili za Yanga na akili za mashabiki wa Simba pamoja na timu yote ya Simba zimeelekeza katika ushindani wa Wydad, lakini kwa upande wa Yanga akili zao zimeelekezwa katika ushindani wa Medeama kule nchini Ghana. Yapi maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Niko na mashabiki hapa, rafiki zangu. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Habari zenu?
Salama, mambo safi kabisa.
Poa, heri? Mambo?
Ah, fresh fresh.
Salama?
Salama salama.
Jamani, hapa tunazungumzia michezo na katika michezo naona stori kubwa leo ni Simba na Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza tuanze na upande huu hapa. Wewe unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Shabani, mshabiki wa Simba Sports Club.
Wakati nakuja hapa umening'ata sikio, umeniambia wewe ni Shabani Percy Tau.
Mimi naitwa Shabani Percy Tau au da msuli kichwa.
Kwa nini umesema Percy Tau? Kwa nini Percy Tau?
Yaani yule ni mtaalamu na ni fundi kweli kweli. Alikabwa na Shabalala hajapata hata goli moja, lakini alikuja kukutana na wao wachovu wachovu akafunga. Sasa umeona kazi.
Amefungwa. Shabiki wewe umejitenga. Hebu sogea hivi tukupate kidogo.
Mimi sio shabiki, mimi mpenzi bwana
Mpenzi wa mpira wa Simba.
wa Simba mpira.
Sawa, wewe uliona vizuri Al Ahly ilicheza na Yanga, lakini Al Ahly hiyo iliyocheza na Yanga ndio iliyocheza na Simba. Wapo ambao wanasema pengine alivyocheza na Yanga ndio alikuwa bora zaidi kuliko katika mechi ya Simba. Ni kweli?
Mtu maono yake haina noma.
Kwa upande wako wewe unaionaje?
Ile ya Real
Ahly na Yanga ni kweli alikuwa bora zaidi alivyokuwa anacheza na Yanga au na Simba?
na Simba kwa sababu alikutana na watu wenye akili watupu.
Watu wenye akili watupu.
Yes. Ndio maana ikawa vile 2-2 1-1 ni noma.
Kopa noma. Lakini najua nasema mpata sare ya 1-1.
Ndio, hadi sasa hivi ndio mpira ile biliani sasa hivi wale jamaa biliani kuwapigia na kuangalia tu. Atadiki biliani sasa hivi biliani hamna.
La biriani ndo likoje lo pira la biriani?
Si anachaga Simba ndio sasa hivi anatumia jamaa.
Kwa maana ya haina matokeo.
Haina matokeo ile. Amini usiamini.
Bwana, yani hapo afe beki afe kipa.
Huwezi kupiga biliani safari sasa hivi matokeo ndio kitu.
Kwa hiyo pira analocheza Simba sasa hivi ni pira nini lile?
Bovu bovu lakini haina noma ni ugali na ndimu kidogo, picha ya samaki.
We, acha bwana.
Yeah.
Kwa Simba anapiga pira bovu bovu.
Bovu bovu afu picha ya samaki mbele na ugali pembeni. Unakula ugali fresh
Kwa pira hilo watatoboa klabu bingwa bila kusita.
bila kusita. Utaona mwenyewe.
Bwana we. Sio nikimbia
Haina no. Anapita sababu si unaona hata mipango yenyewe inavyofanyika duniani.
Lakini kwa upande wa Yanga wameonekana kujiamini sana na anasema katika michuano hii yani labda itokee vipi sijui, lakini yeye binafsi ana uhakika wa kwenda kufika nusu finali.
Haina noma, mapenzi ya mtu aheshimiwe. Ndio maana akachukua watu Zanzibar akaleta hapa babu wa watu maneno kibao. It is kwenye mpira hamna noma.
Pasi ya mwisho.
Lakini wewe unavyoiona ile Yanga sasa hivi, quality ya wachezaji waliokuwa nayo, benchi lao la ufundi, unavyoiona, tathmini yako wewe, Yanga itafanikiwa kwenda katika hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa? Ukizingatia kwa muda mrefu wenyewe sasa hivi wanasema akili zao haziko robo, ziko nusu.
Nusu finali, robo finali, mbona umeruka kwanza?
Kwa hiyo sasa nikikwambia yani ni miaka 25 imepita hawajashiriki katika michuano hiyo. Sasa hivi wameshiriki. Unavyoiona kikosi cha Yanga, benchi lao la ufundi, wataweza kutua katika hatua nusu finali?
Imemaliza kila kitu. Yes.
Hiyo bwana wewe.
Doubt kweli sina hapana, nampenda aendelee, lakini kazi yake sio mchezo babu.
Mbona uongei chochote? Mtani ule. Wapi sasa huko? Kati ya nani? Yaani ya Yanga ndio sio mchezo au ligi ya mabingwa?
Kama bingwa mwanangu wewe, aibu noma.
Ndio sio mchezo. Si mbona pira analocheza lakini licha ya kupigwa tatu kule na Belouizdad, lakini wamefanya vizuri.
Watu wewe unajua kule hamna kupitia chooni.
Bwana we, ukiwa na maana gani sasa?
Kwamba hamna ujanja ujanja kule kufanya mpira kweli OG. Kule kuna kazi nzito. Yaani mimi mwenyewe si baba na mchecheto.
Una mchecheto na pira bovu.
Lakini kule tunakula ugali na picha ya samaki.
Ugali unaenda tu, yaani ugali unaenda tu.
Ugali unaenda kivyovyote tena unaisha.
Sina kula picha samaki, ugali unashuka, na unaisha.
Kivyovyote na unashiba.
Wewe kula biriani tu.
Wewe kula biliani, mimi nakula ugali na picha samaki na ugali unaisha fresh.
Haina noma, mama anajua.
Na mwisho wa siku mimi nimeshiba na umeshiba, utajua mwenyewe.
Maneno yamezungumzwa.
Mengi sana, inaonekana kama Simba sasa hivi we mnyonge, amepoa.
Mnyonge fulani hivi. Wala
Hii inawapa taswira gani upande wenu mashabiki?
Yaani kuna watu wanalazimisha hivyo vitu kwamba Simba aonekane mnyonge, kuna watu wanalazimisha.
watu wanajipaza.
Yaani wanajipaza wao kwamba wao ni bora. Sasa tuangalie nani bora. Watu huyu kacheza mechi mbili, kacheza mechi mbili. Angalia sasa huyu ana pointi moja.
Kwanza mpaka sasa hivi yule alofungwa eti ndo mbora.
Ndio mzuri eti. Alafu ambaye hajafungwa sio mzuri.
Anajisifia kwa ndo mbovu.
Sasa wewe huo mpira kweli huo?
Tusikilize maoni ya upande wa pili.
Unajua wenzangu hapa nimewasikiliza kwa makini na nikawaelewa jinsi walivyokuwa naongea. Wenzangu wamewapa nafasi kubwa kwanza wakaongea. Sasa na mimi at least niongee ya kwangu. Hawa wanasema kwamba mpira wa Yanga wana bwana sikia.
Atakata.
Hamna, sikia.
Na usipoteze muda kwa sababu sisi.
Ni kweli.
Hamna. Jamaa huyu kasema kwamba mpira kwa wenzetu at least wanauona. Jamaa huyu kasema huyu kwamba at least kidogo anaona sisi, najua mimi shabiki wa Yanga, kwamba tuna nafasi kubwa. Wewe mwenyewe anaiona huyu.
Kwani mpaka mimi tu niongee?
Nafasi ipo kwa wewe, upande wako unaiona hiyo nafasi
Mimi kwangu mimi naiona, alafu kingine isitoshe mimi malengo yangu mimi yani kwetu sisi Yanga.
kwenye timu ya Yanga sasa?
Aha. Sisi nafasi yetu ishaisha.
Ishaisha kivipi?
Pale hakuna kiongozi wa Yanga ambaye alishawahi sisi kama sisi mashabiki kutuambia kwamba sisi yani tufike hata robo. Hamna ambaye alishawahi kuzungumza kitu hicho. Yani si target yetu msimu huu. Sikia, target yetu msimu huu ilikuwa kufika na nini makundi basi. Tukishatoka hapo makundi,
Wapo mashabiki ambao kwa sasa hivi kulingana na pira ambalo wanalicheza Yanga, akili zao wanasema haziko robo, akili zao zinawaza nusu.
Aha, ndio maana na mimi nikakwambia sisi target ya kwanza tushafika. Sasa hivi target nyingine tunawaza kwenda robo. Na watu hao wanaona kwamba sisi hatuwezi, lakini nafasi ipo. Sikia, sisi Yanga tupo katika kundi, tuna nafasi ya 4, tuna pointi 1. Achana ya mwisho, sisi tunavuka nafasi ya 4. Sikia basi. Pale nafasi ya 4 sisi tuna pointi 1. Karata tukizichanga vizuri, sisi tuna nafasi ya kwenda robo. Tukitoka hapa tunacheza, tunaenda ugenini kucheza na Medeama.
Simba na Yanga nani mzima nani mbovu?
Nani?
Simba na Yanga.
Sasa unalinganisha mpira wa Yanga na wa Simba ule?
Nani mbovu nani mzima?
Simba na Yanga.
Nani mzima nani mbovu?
Mbovu Simba.
Okay, alotoa draw ndo mbovu, aloshinda, alofungwa mzima.
Kwa hiyo nyinyi mko nafasi ya 4 mzima.
Unaangalia na nani anacheza naye.
Hapa mpango point hii.
Unakuja kudraw na Asex Musa na nini Asex hapa nyumbani. Asex hapa nyumbani.
Okay, sawa.
Sambusa timu ya wapi?
Sikia Asex basi.
Walikuwa wanasema Yanga haijakutana muda mrefu na Al Ahly.
Aseki wale sasa.
Mmekutana nao. Baada ya kukutana nao, nini ambacho umekiona na umekipokea kama shabiki?
Unajua Ahly sio timu ya kumezea mate. Wale watu ni watu ambao wamejijengea ufalme wao hapa Afrika. Na ukitaka kucheza na wale watu inabidi ujipange. Na Yanga kiukweli sisi hatuilaumu walichokifanya hapo juzi kati.
Pale kashinda Yanga.
Sio kwamba kashinda, yaani pale wale watu waende wamuombe Mungu, wana bahati yao.
Ugenini itakuwaje sasa kama nyumbani ni moja moja?
Kule ugenini ndio maana nikasema hapa vita.
Vita.
Yaani kama Yanga inawazia kwenda robo, hapa vita. Yaani kule nyumbani kwao kule.
Vita.
Michezo ni furaha, vita ya nini?
Achana na kuna vita vingine sasa vya kimchezo.
Michezo ni furaha.
Kuna vita vingine vya kimchezo. Yaani tukienda kule kwao kule wajiandae, kama sio mbili basi ni tatu.
Ni tatu.
Ni tatu.
Kwanza ulisemaje ukachukua watu mpaka Zanzibar kuleta hapa? Wababu wa watu wale kutoa Zanzibar, nyinyi mmekosa heshima nyinyi.
Ukaleta ng'ombe, ukatia makafara ya ng'ombe, ng'ombe watu watakiwa waishi, mkamchinja.
Kuna babu mmoja kutoka Zanzibar kajitamba.
Mimi Yanga sipofungwa, mimi Yanga inashinda, Yanga inashinda, niulizeni mimi.
Nyinyi.
Aulizwe yeye anacheza namba ngapi mzee?
Wale wababu wale wauni wale.
Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa, kwenye michuano ya klabu bingwa shehe, Yanga ana nafasi kubwa akicheza nyumbani.
Masela.
Yaani waga hafanyi vizuri.
Ugenini kapigwa tatu lakini.
Asikia ugenini pale ndo tulikuwa tunasoma mchezo. Tukitoka hapa, kwa sababu sisi kama target yetu sasa hivi tushatoka kwenye makundi, kwa sababu tushafika makundi pale. Tukitoka kwenye makundi kama target yetu ni kwenda robo, mtaona mchezo wetu, mtaona.
Kabla hatujafika robo, mna kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba mnamalizana na Medeama wa kule Ghana. Namna ambavyo umeiangalia vizuri timu yako, nini ambacho unakiona katika mchezo huu?
Mimi naomba nikupe siri moja tu dada. Unajua Medeama, wale Belouizdad, Ahly wote wanapiga mahesabu juu ya pointi zikuchukua kwa Yanga.
Ndio akili zao hizo wale.
Wote wanapiga mahesabu.
Lakini na wao wanawapigia mahesabu wao.
Alafu wale wanaambiana wale wote.
Lakini sasa wale wote wameambiana kwamba bwana, tukikosa pointi tatu kwa Yanga, pointi moja.
Kwa mipango iko Dar es Salaam pale, baridi pale.
Tukikosa pointi tatu, pointi moja popote pale.
Wanaambiana wenzao.
Kwa hiyo
Ina maana Wakati hawa
Yaani wale wabaya wale wanamchangia huyu, wanamchangia Yanga wabaya kama nini?
Mimi wananipigia simu, huyu msemaji wa Medeama yupo hapa.
Wanamchangia wabaya kama nini?
Msemaji wa Medeama yupo hapa.
Subiri kwanza jamani.
Wanamchangia wabaya kama nini wale watu wote wale?
Wale wote wanaambiana
Umeniambia unawasiliana na
Kama ngoma
na Medeama, wa Medeama
afisa habari wa Medeama.
ndio.
Anasemaje?
Pointi, yani wao wanahesabia pointi zao ziko kwa Yanga.
Yaani kila mtu akili zake kwa pointi hapo Yanga hapo.
Kumbe mnawasiliana nao.
Sasa jana noma.
Na mimi nakwambia Yanga aenda anapigwa tena 2-0 kule.
2-0.
Mapema tu.
Bwana we.
Asubuhi mapema kabla jogoo haja.
Mapema.
Sio rahisi hivyo lakini. Si mbona pira la Pacome lile?
Mama, mpira unachezwa kwa akili.
Hata tia nyavuni wewe. Sasa wewe mipasi tu wewe vipi?
Mpira sio kukimbia kimbia.
Wewe vipi?
Yaani huyu kakimbia nao kafika nao kule, huyu kakimbia nao kafika kule.
Umepiga pasi nyingi unaona una pointi moja mechi mbili.
Alafu mwisho wa siku hakuna kitu.
Tatambua kiuni bwana.
Hakuna kitu nyie, mpira wa wazee nyie wenu ule. Mnaenda wapi nyie na wazee wenu? Sikia, sikia.
Hata kwanza wazee.
Hawa Wydad sikia.
Na wanasema wazee ndio wenye maarifa.
Wewe na utazeeka.
Wazee ndio wenye maarifa.
Na utazeeka hii dunia utazeeka.
Hapa tunataka tuulizane kitu kimoja.
Ulizaneni.
Wydad yeye anashika nafasi ya ngapi kwenye kundi lenu?
Ya mwisho kama Yanga.
Ya mwisho. Nyie mko na nafasi ya ngapi?
Si kama Yanga kwenye kundi lao.
Sasa acha na Yanga kwanza, mimi nakuuliza Wydad anashika nafasi ya ngapi?
Niko sawa na Yanga ya mwisho.
Ya mwisho.
Huyo adani akuhusu nini?
Kwa hiyo unamuona Wydad kwamba kwenye nani kwenye kundi lenu ni mtu wa kutupwa kwamba hana nafasi.
Nani?
Wydad.
Ndio.
Atajua mwenyewe, sisi tumfikiri mtu.
Sisi tunafanya mipango yetu tu.
Sisi tunapiga mipango yetu sisi.
Yaani sikia, Wydad anahesabu point 6 kutoka kwenu zote 6, anatoboa kwenu hapa point 6.
Amelogwa.
Nataka
Nje ndani anachukua point 6.
wanasema kisasi ni haki. Simba ina kisasi na Wydad. Kwa Simba hii ambayo ipo sasa hivi chini ya Mwalimu Benchika, nini ambacho mtakwenda kukifanya dhidi ya Wydad?
Kutia nyavuni tu haina noma.
Kutia nyavuni ni rahisi hivyo?
Basi.
Unadhani kitu rahisi?
Yaani unajua system moja, nikwambia kitu kimoja.
Hata bila kutia nyavuni tutaelewana hapo kwa kushinda tu.
Unajua kocha yule amekuja ni mpya, au sio? Kocha alikuja akakuta kuna ubovu Simba.
Ndio.
Akakuta kwamba Simba inashinda lakini inaruhusu sana magoli. Akasema ili tatizo dogo. Siku tatu tu kalimaliza ile tatizo. Umeona mechi juzi wamecheza hawajaruhusu goli. Kwa hiyo sasa hivi kinachobakia anafikiria tena kufunga. Kwenye kufunga kwa kuna tatizo. Akishalirekebisha hilo, mimi nakwambia moto wa Simba atakuja kuuzima Mungu.
Kuna ambao wanasema hata angekuja Erik ten Hag pale Simba, kama wachezaji hawajitumi basi Simba haiwezi kufika sehemu yoyote.
Waende wapi na wazee wale?
Hao sio watu wa mpira. Hao sio watu wa mpira. Hasa hao wanajituma wako
Hakuna pa kwenda pale.
Wazee sio watu, yani na mind wazee tu wewe.
wapi? Dada, wanajituma wako wapi?
Sasa bila wazee ingekuwa vipi?
Wanajituma wako wapi?
Tungezaliwa hivi.
Wapo Simba.
Mpira sio wazee. Yaani wale wamestahili kustaafu wao wakacheze mpira.
Wako nafasi ya mwisho wanajituma. Yaani kwenye kundi lao kwa nafasi ya mwisho.
Tukizungumzia kwenye ile Simba, yani mwalimu anatakiwa kufanya rotation ya aina gani katika kikosi?
Mambo ya mwalimu huyo muongo, usiongee uongo.
Simba ni ile ile na mwalimu ni atajua mwenyewe pale.
Si wanasema kwamba hata angekuja Erik ten Hag pale wa Man U, lakini Simba
Kasema nani?
Huyo anasema nani?
hao baadhi ya mashabiki, mimi nanukuu na kuletea hapa habari.
Yaani hao waache waseme, lakini mimi nakwambiaje, mpira unaonekana uwanjani dada. Mpira hausemwi mdomoni.
Bana mzee wa Geita Gold.
Au sio bwana?
Simba na Yanga nani mkali?
Hapo hapo. Huyu kasema kitu kizuri huyu kwamba mpira huyu anasemaje huyu kwamba mpira ni mchezo wa wazi.
Aonekane aje kwenye kamera huko.
Geita Gold na noma nini?
Unasikia huyu? Wewe kwa target yako kweli na mpira unaoona Simba na ucheza, una nafasi kweli ya kumuona Simba kwamba huyu anatuletea nini kitu gani hapa kwetu Tanzania huyu?
Simba tukiangalia msimu uliopita, Simba mechi mbili kapoteza. Na Simba wachezaji ni wale wale. Amda ameongezeka tu Fabrice Ngoma si na nani, lakini walifungwa mechi mbili, amepigwa goli 3, kapigwa goli 1.
Sisi tunapasua anga safari hii. Ipo jino moja kama treni la mkala zamani la mkoloni.
Kaja kapita kwenye kundi ile pale.
Hatujui mpira hatuaka.
Kafuzu kwenye kundi. Umeona? Yanga huyo anaanza na Wamasai anashinda 7, akija na Wajaluo anafunga 10, akija si na wale wa Mbulu hizo anafunga 15, lakini mwisho wa siku hakuna kitu.
Njoo, unaenda wapi?
Kwa hiyo mimi nakwambiaje, Simba usimuone ka draw mechi mbili ukasema labda Simba kaishiwa, Simba ana nguvu. Simba raundi iliyopita katoka kafungwa mechi mbili mfululizo, lakini akaja kafuzu.
Bwana.
Mimi nakwambia Simba anafuzu bila shida.
Sikia raundi hii. Mimi nakupa uhakika raundi hii msimu huu Simba hata kama atalamba kombe hata hili moja msimu huu.
Sasa kachukua ngao ya jamii,
Ngao ya jamii
Kombe hata la ligi kuu.
sikachukua ngao ya jamii mbele yako.
ana hata moja.
Hata la ligi kuu kwa msimu hapati.
Yaani yule akiangalia vizuri.
Ngao ya jamii kachukua mbele ya nani dada?
Kwanza sikia, kwanza wana bahati hawa jamaa. Kama mchezo usingealishwa Azam na Simba, itabu ingekuwa pale pale 5, mkono mmoja
Tabulele.
we.
Tuamie hapa, mjadala uliokuwepo hapa ni kwamba inaonekana kwamba Simba akipata matumaini katika mchezo wao dhidi ya Wydad ambaye ana kisasi naye, lakini kwa upande wa Yanga pia anasema kwamba Simba hamna mahali ataenda. Tupe jicho lako la wana michezo.
Kwanza niseme mpira Tanzania unakuwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu unapoona Simba mpaka hatua hii ana pointi 2, na ukiangalia mtu aliingia fainali Wydad msimu uliomalizika anashikilia mkia kwenye kundi, ni kitu ambacho kinatoa taswira nzima namna gani ambavyo tukiacha ushabiki tu tukirudi sasa kwenye, unajua mimi naamini kuna football afu kuna football.
Football
Kuna football afu kuna football. Yaani mnaizungumzia nyie hapa ni football ya Mtanzania.
Futiboli. Futiboli ya kishabiki hiyo.
Kwa hiyo kwangu mimi timu zote mbili bado zina nafasi. Simba na Yanga wote bado wana nafasi. Nafasi iko mkononi mwao kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani. Ni wewe ulivyojiandaa na ni wewe namna gani unajaribu kumkabili mpinzani wako.
Mpinzani wako
Unavochanga karata vizuri ndio unashinda. Cha kwanza kabisa ili uweze kufuzu klabu bingwa, wanasema home ground ndio benefit ya kwanza. Tukiangalia Simba home ground mechi ya kwanza wametoka sare na ASEC Mimosas, ambao ASEC Mimosas wameenda kwao uwanja wakautumia vizuri wakampiga Wydad. Tumeangalia Galaxy Jwaneng
Jwaneng Galaxy
wameenda kule Morocco, wameshinda goli moja ugenini. Alafu kwao wameenda wamepata draw, sio mbaya, wana pointi 4. Kwa hiyo nikiangalia mahesabu ya Simba, nadhani Simba kwa away weekend hii ya tarehe 10, kama sijakosea ni tarehe 9 wako away.
Tarehe 9
Kwa sababu nikiangalia Wydad na Simba ni watu ambao wanafahamiana kwa karibu. Mechi tatu za mwisho tumeona zilivyomalizika. Tumeona hapa Dar es Salaam goli moja Simba wanashinda, na tukashuhudia kuona Simba wakipoteza goli moja na kwenda matuta na wakamfanya Simba mwalimu akapoteza. Kwa hiyo nachokiona mimi Wydad watakuwa hawana cha kupoteza kwao. Kwa hiyo ya Simba wakienda bila tahadhari kubwa, hususan kwenye kuwaheshimu wao Wydad, kwa sababu najua Wydad watakuwa wanashambulia mwanzo mwisho na wanakuwa bora wanapopoteza mpira, kama umefuatia mechi zao zote.
hawana cha kupoteza.
Wanakuwa bora pale wanapopoteza mpira. Na ubaya wa Simba wanakuwa wabaya wanapopoteza mpira. Na mistake nyingi za Simba zipo hapo wanapopoteza mpira, kwa sababu hawana namba 6 mzuri kama labda Aucho anakuwa pale Yanga. Hata mechi ya goli 5 ambayo ilitazama pale ni kwa sababu ukuta wa Simba Inonga na Shamarong Fon walifikiwa kwa uharaka na kwa pressure kubwa mashambulizi. Kwa hiyo kama Simba hawataweka hold midfielder mbili kuelekea hilo pambano, nikimaanisha viungo wakabaji wawili, fanya alifanyavyo kama Mzamiru Yassin hatawekwa pacha na Kanuti, wakategemea Ngoma Aiza na Kanuti au Ngoma na Mzamiru, kutakuwa bado kuna shida kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ninachokitamani kwa Simba, kama wanataka walau wakapate pointi moja ugenini na warudi nyumbani washinde, ili waweze kufikisha pointi 6, na waangalie namna gani wanaweza kwenda kumkabiri ASEC ugenini na kumalizia nyumbani dhidi ya Galaxy. Ni lazima wachange karata kama nilivyosema. Ila mimi kwanza kukutabiria nani atafungwa, mimi sio maremsha haya kwamba nitasema huyu anapoteza au huyu anashinda.
Pamoja na yote kutokea, inaonekana kama Yanga bado wamekuwa na nguvu kubwa sana ya kuzungumza katika mitandao ya kijamii, hasa hasa ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe bado ameonekana kuwa na nguvu, lakini tukirudi kwa upande wa mwenzetu Ahmed Ally, yeye kidogo amepoa. Kama wanasema, hii inaleta taswira gani kwa upande wenu?
Sasa kila mtu kuongea ni haki yake.
Hapa ni kama masemaji wanashindanishwa,
Sasa kama wanashindanishwa, yeye mtu ashindane na mtu ambaye anakuwa hajielewi bwana, unashindana.
nani ajielewi sasa hapa?
Sasa anajulikana. Sasa wewe timu yako iko nafasi ya mwisho umefungwa. Alafu bado unapiga kelele, unapiga kelele za nini sasa? Alafu unasema wewe ni bora.
Lakini bado ana nguvu, usemaji bado anaunguruma huko.
Alafu mimi nikwambie kitu kimoja dada. Unajua kwenye ligi ya kibongo, janja janja nyingi. Yanga anaweza kafunga hata goli 7, goli 10 anaweza kafunga ikatokea. Kwa sababu njia za uani zipo, lakini kule njia za uani unaambiwa njia ya uani kule hakuna, zimezibwa.
Zimezibwa.
Kwa hiyo ukienda kule, yaani uonyesha sasa uwezo wako sasa. Sio kwamba ati kuna njia ya uani si utampa Inonga 200,000 akuachie ufunge au utampa si nani.
Kwani kumbe kuna vibahasha vinatokaga?
Sasa kwani ni leo mtu nisikize nikwambie kitu kimoja.
Mimi sijui jamani.
Mtu anakuambia hivi, nisikilize. Mtu anakuambia hivi, msimu huu Yanga ikikosa ubingwa niulizeni mimi. Yeye anacheza namba ngapi? Yeye anacheza namba ngapi?
Sasa naona mpira anaucheza timu yake.
Sasa ligi ijaanza, wewe unajuaje kama utamaliza, utashinda?
Unaona kikosi chako sasa, una kikosi cha Simba unaanza kutabiri ubingwa.
Hivi ngoja nikwambie, kimfano kama Azam ana kikosi kizuri.
Wanacho.
Sasa kwa nini unasema mimi niulizeni mimi?
Unaona na ubora. Kikosi cha Azam sio cha Yanga mzee.
Ubora ngao jamii umechukua mikononi kwa nani?
Ngao ya jamii tumewachia nyie kama watoto.
Tufunge. Wewe kwa upande wako wewe sasa mwenye Simba yako binafsi, mnakwenda kukutana na Wydad ambayo mna kisasi nayo.
Kama watoto.
Pengine kwa haraka haraka wewe pale mtatoka na ushindi wa goli ngapi?
Sisi tunataka pointi 3 tu.
Pointi 3.
Basi.
Haijalishi ni 1, 2, hamsa.
Yaani hata kama limegongwa na kwenye ugoko, limegongwa na tumbo, goli limeingia, sisi tunataka pointi 3 basi.
Muhimu alama 3.
Sasa hivi sisi tunachoangalia ni pointi 3. Sisi hatutaki kukimbizana, nyie kimbizaneni, pigeni pasi nyingi, lakini sisi tunataka pointi 3.
Pointi 3.
Alafu mwisho wa siku ataonekana baba kwenye nchi ni nani na mama ni nani.
Nani? Kwa upande wako wewe, haraka haraka tu unaona pale Medeama kwa haraka haraka mnamkanyaga goli ngapi?
Mwanzoni wakati unaanza nimesema hivi, kama sisi Yanga target yetu ni kwenda robo, basi hapa tayari wapinzani wajiandae. Sisi
Wajiandae kwa maana ya ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu mlianza na hamsa mjue. Mkasema Al Ahly atakula hamsa, lakini baada ya hapo mkatoka sare ya 1-1.
unajua hii itakuja kujirudia na utaona. Yaani ninarudia tena, kama Yanga target yake ni kwenda robo, basi wale wajiandae, wana kazi.
Wajiandae.
Kikubwa pointi tatu muhimu zinahitajika.
Na nyinyi alama tatu sasa hivi.
Yaani zinahitajika.
Sio hamsa tena.
Yaani zinahitajika kule, wajiandae.
Shukrani sana. Hii ilikuwa ni Kipenga cha Mtaani. Nimekuja kuzungumza na rafiki zangu hapa kuhusiana na kile ambacho kimezidi kushika kasi katika anga la kimichezo. Bila shaka umewasikia kwa namna ambavyo wanatamani timu zao zitoke huko na alama tatu. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV, nyuma kamera ambaye anahakikisha unaipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu, si mwingine ni Note 7.